Mtu anaishi katika uamuzi ulio sahihi ni mtu ambaye ameweza kufanikiwa kwa ukubwa sana, kwa sababu Mungu anatamani kutembea na watu waliobeba maamuzi makubwa ambayo yameweza kuwatoa mahali fulani na kuwapeleka mahali fulani. Sasa ni lazima uishi kama mtu mwenye maamuzi sahihi ili Mungu aweze kukutumia, ili Mungu aweze kuachilia baraka katika maisha yako. Ni kuishi maisha yenye maamuzi yaliyo sahihi. Watu wengi wamekuwa mateka, watu wengi wamekuwa ni watu wa kuhangaika, wamekuwa ni watu wa kutaabika, wamekuwa ni watu ambao wanaishi kwenye utumwa siku zote, ni kwa sababu hawajaamua kufanya maamuzi yaliyo sahihi, maamuzi ya kumtegemea Mungu, maamuzi ya kuacha yale mambo ambayo yanawafanya wasiweze kukua. Huenda umeokoka, umempokea Kristo Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini kuna tabia zinakuandama, kuna hali zinakusumbua, kuna hali zinakufunga usiweze kufika katika eneo fulani. Haya yote yanatokea ni kwa sababu haujayafanya maamuzi. Haya yote yanatokea ni kwa sababu haujataka baraka za kimungu ziweze kutembea na wewe. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 inasema kwamba mtu anapoisikia sauti ya Mungu na kufanya maagizo ya Mungu kwa bidii, leo ndipo Mungu ataamua kumtukuza juu ya mataifa. Kukutukuza juu ya mataifa maana yake kukupa kibali cha kuweza kuendelea, cha kuweza kustawi, cha kuweza kukuwezesha. Mungu hawezi kutembea na mtu ambaye hajaamua. Kuamua ni kufanya maamuzi ambayo yatakupeleka katika level fulani ambayo unatamani ufike, ambayo unatamani ukae, ambayo unatamani ufanikiwe. Nipo kuambia kitu kimoja, maamuzi utakayoamua leo ni maamuzi ambayo yatamfanya Mungu awe karibu na wewe. Maamuzi utakayoamua leo ni maamuzi yatamfanya Mungu aweze kuachilia baraka. Kama hujaokoka, utapofanya maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, maanake umemsogeza Mungu kuwa karibu yako. Kama hujaacha dhambi, ukimsogeza Mungu karibu yako, maanake umeamua kuyafuata maagizo ambayo Mungu anatamani kila mtu ayafate ili aweze kumbariki, ili aweze kumwinua. Hauwezi ukabarikiwa na Mungu. Unatamani ubarikiwe, unatamani ufanikiwe, unatamani kuongezeka, unatamani kustawi, lakini kuna mambo haujaamua kuyaacha, kuna mambo hujaamua kuyaweka mbali na maisha yako, kuna mambo hujaamua kuyatenga mbali na maisha yako. Unapofanya maamuzi sahihi leo mbele za Mungu, unamruhusu Mungu aachilie baraka, unamruhusu Mungu aachilie kibali, unamruhusu Mungu aachilie afya, unamruhusu Mungu aweze kukulinda mahali popote, kwa sababu unapofanya maamuzi unaufurahisha moyo wa Mungu ili uweze kukubariki, unaufurahisha moyo wa Mungu ili uweze kukuinua, unaufurahisha moyo wa Mungu ili uweze kukustahilisha katika eneo ambalo unatamani kustahili, kukaa, kufanya kazi, kuweza kukustahilisha mahali ambapo unastahili kuwepo. Listen careful. Huwezi ukafika katika level fulani kama hujaamua, iwe kwenye biashara, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye elimu, iwe kwenye kazi, iwe kwenye mahusiano, level yoyote, kama haujaamua kufanya maamuzi sahihi yatakayoweza kumpendeza Mungu, hauwezi ukatoka hapo ulipo na kwenda mahali ambapo unatamani kwenda. Nataka nikwambie ndugu yangu, maisha tunayoishi sasa hivi, kama tunahitaji kumpendeza Mungu, ni kuamua kufanya uamuzi ambao Mungu atatubariki, Mungu atatuinua, Mungu atajitolea utukufu kwa sababu ya maamuzi ambayo tutayafanya leo, ili Mungu aweze kutustahilisha juu ya mataifa, juu ya makabila, juu ya watu na kuitwa watu bora mbele ya macho ya Mungu na mbele ya macho ya watu. Fanya maamuzi leo, tafuta badiliko jipya kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye mahusiano, kwenye eneo lolote ambalo unatamani Mungu asimame na wewe. Mungu anahitaji kwanza ufanye maamuzi. Mungu anahitaji kwanza kuona uamuzi uliopo ndani yako ili aweze kukutoa hapo, ili aweze kukuinua hapo. Hawezi kukutoa mahali hapo kama hujaamua kufanya uamuzi.